Taa zenye nakshi, rangi za mvuto na miondoko ya wanamitindo. Ni msimu wa mwaka huu wa mitindo ya mavazi ya Swahili iitwayo Swahili Fashion Week, ambayo si tamasha tu la kuonyesha mitindo bali sanaa pia. Mbali na kutambuliwa kuwa wanamitindo bora, wanamitindo wazoefu pia wako makini katika kukuza ubora wao.
Kwa ujumla, watu sasa wanazidi kutambua mitindo ya mavazi ya Afrika. Wanapofanya hivyo, hatua inayofuata ni kutambua mitindo ya mavazi ya Afrika Mashariki. Dunia nzima sasa inashawishika Afrika. Tunaona nguo zenye nakshi za Kiafrika zikionekana katika maonyesho ya mavazi ya Paris na New York. Tunaanza kutambulika na kimataifa. Kwa hiyo ni juhudi yetu sisi wenyewe kuitumia jukwaa hili ipasavyo.
Hili ni jukwaa ambalo wengi wanaamini linakuwa kwa haraka na kwa kiasi kikubwa. Maonyesho haya yamekuwa jukwaa kubwa kwa wanamitindo wengi hapa Tanzania na hata Afrika Mashariki, na hata kuwainua wengine na kuwapeleka katika majukwaa ya kimataifa. Lakini kwa wabunifu wachanga, changamoto bado zinashamiri. Wabunifu chipukizi pia wanalalamika kuwa fursa za kufanya kazi na waliobobea katika fani hii ni adimu.
Ni tofauti kwa hao madizaina wakubwa ambao ishakuwa, kwa sababu wenyewe wanaweza kaenda nchi mbalimbali kutafuta material, lakini kwa sisi kama hatuna support kwa hawa watu, labda wazazi au nini, hatuwezi.
Kauli mbiu ya maonyesho haya ni Made in Africa, yani kilichotengenezwa Afrika, ambapo wabunifu zaidi ya 20 walionyesha mavazi yao. Maonyesho haya yamepanuka hivi sasa na kuhusisha nchi jirani, yakiwa na lengo la kuleta mitindo ya Afrika katika majukwaa makubwa zaidi duniani. Tulanana Bohela, BBC, Dar es Salaam.